Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Ah, shamba sishapigia. Lakini sasa Dandu, ulivyokuja kushamba, kuna kabinti fulani hivi kanapenda kuja kuulizia.
Kabinti?
Hii
Ushaanza kunitisha sasa. Kabinti gani hapo?
Sikutishi nakwambia. Au kabinti hapo hivi? Kabla kuvaa nini ile ya kusalia ile.
Nini hiyo Rozari?
Eh, hiyo hiyo Rozari ya Bikira Maria.
Ah. Mbona kama vile nishaanza kukafahamu. Karibu kuja ulikambiaje?
Engaza kama wewe umeenda town, haupo.
Yaani hapo ulifanya la maana sana. Kwa sababu unajua kile kidemu. Yaani ungekiambia niko shamba, kingekuwa kishafika ise huku. Na kile kibinti sikitaki ujue. Yaani sitaki kijue hata nilipo. Na kikija tena, kiambie nimeoa huko.
Au nikamwambia kama umeshakufa kabisa kikufuatilia.
Nimekufa nipo. Nimeoa.
Basi sawa, vipi ndugu yangu, maana njaa inauma ndugu yangu, huna hata mihogo nini? Wewe pika pika wangu au?
Unajua siku hazifanani kaka. Yaani leo nimeamka haraka haraka tu, maandalizi pale sijafanya, niliwahi kuangalia angalia shambani huko kwanza kidogo, nikirudi ndo nifanye maswala hayo.
Ah, kwa hiyo siku ya leo ya kijani, kesho inakuwa nyeusi nyeusi, kesho kutwa nyekundu nyekundu.
Sio kwamba kiivo blaza, wewe wazingua. Yaani kwamba siku haifanani kwa matendo. Kwamba kesho matendo mengine, leo matendo mengine, kesho kutwa mengine. Yaani matendo hayafanani.
Basi sawa ndugu yangu.
Lakini sasa hapa hebu twende kwanza tukaketi pale, maana hapa naona kama vile jua tunaona bado halijazama.
Okay, friend.
Na kusimama tu tunajua. Unapotembea sasa.
Bora mume wangu nimekukuta kwa umekaa mwenyewe umetulia. Nipike chakula kizuri kwa ajili yako. Fani mume wangu. Sogea basi mume wangu tule. Mume wangu chakula basi, naona uko busy tu na simu.
Hey, hello. Yeah. Ah. Gesti gani sasa? Ah, Msangeni. Ah, poa poa mapema.
Fani mume wangu. Ondoka wapi?
Ina maana mimi simu yangu hujaisikia au?
Lakini mimi nimepika chakula kwa ajili yako mume wangu.
Chakula chako na simu yangu mimi. Chenye faida ni kipi? Chakula chako hakina faida, hata wewe mwenyewe pia huna faida kama simu yangu.
Fani mume wangu.
Ngoja.
Fani mume wangu.
Fresh.
Sasa tunaambie Fresh tuka.
Nyama.
Silete habari.
Kwa mwanangu naomba tuongee mara moja.
Nielekeze kuna ramani nini?
Kali mwanangu.
Unaona nitoa kizembe mwanangu hapa alafu.
Mimi naelewa kazi yako na kutoa pembeni.
Haina nini.
Hapana.
Niambie ndugu yangu.
Dunia ina mambo mengi sana. Poa, huko nilikotoka bro, mguu unauona unatoka nyumbani kwako.
Niweke wazi ndugu yangu, kuna msiba au?
Mara nyingi kwa msiba ungekuta tungeenda hata kuzika basi. Nilichokutana nacho nyumbani kwako ni siri yangu basi. Ila nimeona kwa sababu wewe ni ndugu yangu, kaka yangu na ninakuheshimu. Kila kitu nasaidia, ngoja nikuchane.
Ndugu yangu, yani hapo unaniweka njia panda. Yaani sawa, mguu wako nimeuona ni wa kwako. Sasa ulichokutana nacho tena nyumbani kwangu, niambie kama kuna msiba. Mimi sasa hivi nimwachie dogo chombo hapa niruke chapu.
Basi natoka nyumbani kwako hapa. Yaani nimetoka nyumbani pale kwetu. Sawa. Semaje? Ngoja nimpitie mshikaji leo kama atakuwa anaenda kijiweni, nataka nimwage pale kijiweni tupige pige nini? Story, akipata kichwa ataondoka na mimi nitageuka. Bana ule maskani ndio sielewi. Sasa nimetoa mguu tu pale naenda kwako. Nyumbani pale. Nakutana na ule mshikaji anatoka ndani. Kwa sijaamini macho yangu yani. Unaona? Namuona Dandu yule mshikaji yule Dandu. Nampata yule.
Dandu ndo umemkuta ndani kwangu mimi?
Nenda mke wangu. Vipi, mbona umekaa kinyonge hivi?
Hamna, kuna mambo nilikuwa nafanya huko kwenye simu.
Sasa mimi kuna jamaa yangu Dox amenipigia simu. Kuna kazi nataka niende nikaangalie.
Kazi gani?
Kuna kipande cha kupiga piga lipo, ni kidogo tu.
Kwa hiyo sasa unaondokaje?
Kivipi sasa?
Kivipi uelewe? Unatuachaje humo ndani?
Ndaje mke wangu. Kwani wewe una hela?
Wewe baba, samahani. Pesa zangu zina mahitaji yake, sio mahitaji ya kulisha familia humo ndani. Wewe si ndio mwanaume?
Ha?
Eh.
Sasa nishakwambia mimi kuna kazi naenda kuiangalia. Sasa hiyo pesa mimi nitaipataje pasipo kufanya kazi?
Sasa hiyo kazi yako mimi inanihusu nini? Niachie hela kula humo ndani, wewe nenda zako.
Sasa nitapataje pesa pasipo kufanya kazi kwanza?
Kwa hiyo unataka kuniambia hapo wewe huna hela mpaka ukafanya hiyo kazi huko?
Sasa mimi pesa sina. Utajua wewe umekula huko nyuma ujala. Mimi mbona sikupikia wewe ukala?
Na utakuta viganja vyako vya mkono humo kwenye sufuria uje ule.
Utajua wewe.
Muangalie hivyo. Mwanamume mzima ovyo. Na wale wako wachelewe kurudi huko. Wanaume wengine jamani. Ah, kia Mungu too much. Yaani hadi pesa ya kula ndani niitafute mimi. Ukimwambia pesa sina, pesa sina. Ah, haki ya Mungu. Yaani unaambiwa kuwa uyaone. Yaani nafikiri hizi hela zangu mimi ndo za kulisha familia ndani. Amefeli. Yaani yeye akakienda huko ajui atakuta chakula humo ndani. Ehehe. Atakuta mavumbi na unga. Sifanyi kazi.
Dandu kama Dandu yule mshikaji anatoka ndani.
Dandu kabisa.
Sasa yani kwanza nikashtuka. Poa. Nikasema hapa hawanijui hawa, ngoja niwatokee. Kutokea pale shemeji ananivuragiza. Oh, huyu mteja wa pumba. Mteja wa pumba? Sijui nini amekosa mshikaji mmoja, naangalia kwa aibu sasa tukacheza nikasema hii imeniumiza, lazima niende kwa blaza.
Tulia kwanza ndugu yangu. Ina maana anatoka nyumbani kwangu ulimkuta nje au anatoka ndani?
Dandu ndani kwako. Wamenivuragiza vuragiza, mwisho mshikaji kaondoka. Nikasema sasa hili mimi limeniumiza moyo, siwezi kulivumilia. Lazima nikitoa mguu wangu hata kama sijala, naenda kwa mshikaji kwenda kumwambia kila kitu.
Oh, hebu niambie kweli, yani Dandu mwenyewe yule yule au umemfananisha ndugu yangu?
Sasa macho yangu mawili haya ya damu na nyama mesha naona vizuri na akili timamu, nikasema hapana, hili siwezi kulivumilia, naenda kwenda kumwambia mshikaji.
Sema nini mwanangu?
Hilo swala mimi nitalishughulikia.
Nikusaidie kidogo hapo. Tafuta muda wowote, muda unaenda nyumbani, nenda bila kutoa taarifa na wewe utakuja kulikuta hili. Hii ni lazima niamini mimi wallahi hivi. Utaenda kulikuta. Ukilikuta ili brother, usipolikuta mimi na wewe kwanza leo ndugu. Ile ukija kukutana nalo mimi mdogo wako damu mwanangu. Sikufichi wallahi. Yaani kwanza unaona ulivyosizi hivyo. Mimi ndo nilidata hivyo hivyo. Alafu nafika pale shemeji ananipuragiza, oh, mteja wa pumba mara nini. Mimi najua mwanangu unapambana huko maska huko kijiweni mida kama hii mwanangu. Mkeo anagawa orodha kule nyumbani ndo nini. Mimi sikufichi mke wako yule hatari. Kitu anachokifanya kule nyumbani ndio mimi nakuonea huruma mwanangu, nakuja kukesha kijiweni hapa.
Sasa sikia mwanangu. Sababu ni muda time kama hii hapa, kama unavyojua tunakimbiza kimbiza vitu. Hilo swala utalisikia tu kwenye bomba, mimi nakwambia hiyo imeisha. Nashukuru kwa hilo. Sasa sio hili tu. Mimi ni ndugu yako wa siku nyingi na ni rafiki yako mkubwa. Lolote unaloliona kuhusu mazingira ya nyumbani aidha kuhusu mazingira yangu mimi hapa, wewe niweke wazi.
Ndio maana yake nikasema hili leo nimekutana nalo siwezi hata kuja kukuchana mwanangu.
Basi ndugu yangu, hiyo imeisha. Mimi ngoja nikatulie maskani nikagombania gombania vichwa kidogo.
Tagombania vichwa au sio?
Jioni tutasomana zeni, nitakupigia, tutakaa chini tutaongea zaidi.
Basi shika mwanangu. Wewe.
Ngoja mwanangu, kazi tunaona tena kama hivi.
Poa poa. Kweli haya mshikaji anapambana. Alafu mwanamke anaingiza wanaume ndani. Mimi ningeua. Ila baridi mwanangu. Ah, poa.
Tendaji. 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 Wewe. Wewe Tendaji. Wewe Tendaji. Wewe. Vipi?
Poa.
Chakula iko wapi?
Chakula gani unachoulizia? Wewe unauza chakula uliacha humo hela ndani. Wewe si nilikwambia muda ule hela ya matumizi, hela ya chakula. Wewe umenijibu nini? Nyong'onyo ukaondoka. Unauliza chakula gani? Tena umenijibu kwa dharau. Wewe ukitaka pika mwenyewe kula. Si ndio ulisema hivyo?
Unanibania pua mimi. Sasa mimi nikale wapi?
Ha? Wewe ni wa ajabu. Wewe unaniuliza kale wapi kwani hapo uliacha hela matumizi? Si uende huko polisi huko watu wanagawa vyakula bure vya msaada. Nenda kale huko. Nikupikie chakula nikuwekee umekuwa mwanangu. Unaniuliza nikale wapi? Kale kwa mamako.
Inanichanganya kichwa. Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, Kisasi cha ngono.